Tunaanza moja kwa moja kuzitizama taarifa za kimichezo, na taarifa yetu ya kwanza inawahusisha wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, baada ya kumtangaza mwalimu Juma Mgunda kukaimu nafasi ya kocha mkuu wa klabu hiyo. Taarifa mpya ambayo imetoka katika siku ya leo ambayo haijathibitishwa na klabu ya soka ya Simba, lakini imechapishwa na moja kati ya vyanzo vikubwa vya habari, ni kwamba mwalimu ana changamoto ya vyeti na hawezi kukaa kwenye benchi la ufundi kama kocha mkuu kwenye michuano ya CAF. Klabu hiyo imelazimika kumsafirisha, inaelezwa usiku wa leo, kocha wa Simba Queen Sebastian Mkoma kwenda kuokoa jahazi, japo mpaka sasa bado hakuna uhakika katika sehemu ya taarifa ambayo inazungumzwa na kocha wa Simba Queens anakwenda kutua pale nchini Malawi kuiongoza Simba kimataifa, kwa sababu mwalimu Juma Mgunda anaelezwa kutokuwa na vyeti ambavyo yeye vinaweza kumwezesha yeye kuweza kushiriki moja kwa moja katika zoezi hili ambalo linaonekana kuwepo la shirikisho la soka barani Afrika CAF, katika sehemu ya kile ambacho kinazungumzwa. Sasa mwalimu Juma Mgunda amesoma na mwalimu wa zamani wa IHF Maka Mwalisi ambaye alisoma naye. Sasa hebu tuungane naye hapa kwanza kujua utaratibu wa leseni hizi ambazo zinazungumzwa zinatokaje na vipi, yeye leseni yake anayo kwa sababu amesoma pamoja na mwalimu Juma Mgunda, na sehemu ya taarifa ambayo inazungumzwa ni kwamba yeye hana hiyo certificate, kwa maana ya cheti ambacho kinamtambulisha kama amehitimu masomo katika mazingira ambayo anazungumzwa. Mwalimu Maka Mwalisu anazungumza asubuhi hii kwenye Sport Box.
Juma Mgunda, sijaona taarifa rasmi ya tatizo hilo kwenye peji ya klabu au wapi, lakini naomba kusemea maneno mawili matatu hapa. Niwaombe waandishi na wachambuzi wanaolifuatilia hili wakaombe dokumenti ambayo serikali iliomba kwa shirikisho yenye kuhitaji orodha ya makocha wa nchi hii na madaraja yao. Ukitizama katika ile orodha, shirikisho limeorodhesha makocha kuanzia grassroots mpaka leseni A, na kwenye nafasi ya leseni A ya CAF kuna namba inasomeka 19, na hili darasa la watu 19 wamo pia katibu mkuu wa shirikisho, anapatikana humo Juma Mgunda, anapatikana humo Mecky Maxime, anapatikana humo Sebastian Mkoma. Mimi pia niko ndani ya hiyo kundi la watu 19 ambao tulisoma hiyo kozi, na mkufunzi wetu ni kocha mkuu wa timu ya taifa sasa hivi Janza. Sasa kama watu hao wanasomeka na wanatambulika na shirikisho kama ni makocha wenye daraja A, Simba kosa lao liko wapi katika kumuhitaji Juma Mgunda? Lakini pia kama kuna tatizo kwenye utoaji wa leseni ambazo bado hazijatoka CAF, sio sisi hatuna, hazijatolewa na CAF, wao ndio hawajaishu leseni, lakini wanatambua kama kuna watu 19 ambao walisoma na wao ndio waliotoa mtihani, na mkufunzi wetu huyo hapa Janza na alitoa majibu kwamba watu hawa wamefaulu. Si tatizo la upande wa Mgunda wala taasisi ya Simba, maana yake kuna shida kwenye taasisi ambayo inatoa leseni. Lakini pia Mkoma na Mgunda kwa nyakati tofauti wametumika kwenye timu za taifa. Kama Mkoma ametumika kwenye timu ya Simba kwenye mashindano ya CAF na timu ya wanawake, maana yake CAF inatambua leseni yake na ndio maana amekaa kwenye benchi na hakukuwa na shida. Sipati picha ni namna gani Mgunda anaingia kwenye tatizo, kwa sababu hawa wote ni watu waliosoma darasa moja. Ile ni kozi ya CAF na wanaosimamia ni CAF na wanaotoa leseni ni CAF. Kwa hiyo wao ndio wana database ya makocha waliosoma kwenye daraja fulani, na wao CAF ndio waliomkagua Mkoma kwenye mashindano ya wanawake na waliona anafaa, japo hakuwa amekabidhiwa leseni kwa sababu naye hajapewa leseni kama ambavyo na sisi wengine hatujapewa. Hofu yangu inakuja hiyo taarifa kama ni rasmi kutoka CAF, wao ndio wenye tatizo la kutoa leseni. Kwa nini wamwadhibu klabu au mwalimu wakati wao wanatambua kwamba anayo leseni ya daraja hilo, wanayo, amefaulu mtihani wa daraja hilo? Na ishu ya kutotoa leseni ni inamuhusu yeye shirikisho kama CAF. Kwa nini klabu inaingia kwenye adhabu au mwalimu anaingia kwenye adhabu?
Sawa, huyo ni mwalimu Maka Mwalisu, si ndio eh?
Mwalwisi.
Mwalwisi, majina ya Mbeya haya, akithibitisha taarifa ya kwamba hata yeye amesoma lakini hajapewa leseni yake, yani pamoja na kusoma yeye lakini bado hajapewa leseni yake katika mazingira ambayo tumesikia hapa akizungumza kuhusiana na sakata hili ambalo linaihusisha klabu ya soka ya Simba kutoka jiji la Dar es Salaam.
Hajapewa leseni.
Sasa kwenye line hapa tunaungana na Ismail Aden Rage. Huyu ni kiongozi ambaye aliwahi kuhudumu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Ismail, habari ya asubuhi kiongozi.
Nzuri tu bwana, habari ya Mwanza?
Tuko salama kabisa na karibu sana kwenye Sportbox kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe hapa. Kwanza naomba nifahamu siku moja kuelekea katika mchezo wa kombe la ligi ya mabingwa Afrika hatua awali Simba dhidi ya Nyasa Big Bullet, kwa maandalizi, namna ambavyo kikosi umekitizama kwako wewe unaotizama mchezo utakuwa ni wa namna gani hiyo kesho?
Mimi sina wasiwasi na timu yangu na nina imani kubwa watafanya vizuri, ingawa mchezo wa mpira wakati mwingine hautabiriki.
Ndio.
Kwa hiyo ila nina imani kwa rekodi ambayo Simba wanayo kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa imani hiyo hiyo napata matumaini makubwa ya kupata ushindi katika mchezo wa kesho.
Okay, sawa. Na kumekuwa na taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na nyongeza mwalimu wa Simba Queen Sebastian Mkoma ambaye inatajwa ameongezwa kama sehemu ya benchi la ufundi kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Nyasa Big Bullet. Kwanza chairman, kwa experience yako, uimara wa timu huwa unahitajika katika maeneo gani? Kwa maana unahitaji kuanzia katika eneo la uongozi hadi kufikia benchi la ufundi na kwa wachezaji, ama nini ambacho unaweza ukakizungumza katika sehemu ya matukio ambayo yameonekana kujitokeza ndani ya siku za hivi karibuni ndani ya klabu ya Simba?
Kwanza ni kweli lazima kwenye uongozi muwe na viongozi ambao angalau kama wakucheza mpira basi wamewahi kupata mafunzo ya uongozi katika mpira au wamewahi kuongoza mahala pengine popote kwenye mpira kwa maana ya district level au regional level au national level. Lakini bahati mbaya sasa hivi vilabu vingi tu, wala sio Simba peke yake, viongozi wengi tunawashtukizia tu wako Simba au Yanga, lakini background yake ukiitafuta huijui. Kwa hiyo hiyo inaweza ikachangia wakati mwingine timu isifanye vizuri, lakini wakati mwingine pia unaweza ukapata kiongozi ambalo halijui mambo ya mpira, linatoa rushwa tu kwenye michezo ya mpira, timu ikawa inafanya vizuri. Lina hela zake, basi linatoa rushwa, na hilo nalo huwa linaweza hata katika mpira wa Tanzania, na ndio maana unaona national team yetu haiwezi kufanya vizuri kwa sababu hiyo hiyo. Tunadhani mafanikio mengine ya kwenye klabu ya ujanja ujanja basi yanaweza akafanya uwe na national team nzuri. Haiwezekani, kwa sababu TFF hawana timu wao. Kama hauna timu imara kwenye vilabu, usitegemee utakuwa na timu imara. Kwa hiyo mimi mara nyingine huwa nawaonea huruma TFF, wanalaumiwa bure. TFF hawana timu wao. TFF wao ni kama organizer tu kusaidia timu yetu ya taifa iweze kushiriki mashindano ya kimataifa, kwa sababu wao ndio wenyeji. Na lingine muhimu kuwa na wachezaji ambao wana wapenzi kazi yao, kama hawapendi basi kuheshimu professionalism, weledi, wawe na weledi katika mchezo wao, kwa maana ya kuheshimu sheria, kwa maana ya kujitunza kiafya. Sio unajua kabisa una mechi Jumamosi, kwa hiyo kuanzia Jumatatu unalala saa 5, saa 6, uko tu kwenye simu unaangalia mambo ya kipuuzi puuzi tu, mara unakunywa mapombe yako au unavuta masigara. Kwa hiyo nayo hiyo ina effect yake kwa wachezaji wetu. Wachezaji wetu hawako kama wachezaji wa Europe. Europe wao wanajua mpira ni maisha yao. Wachezaji wa Tanzania wengi bado hawajaamka wakaelewa kwamba mpira ni maisha yao. Wewe angalia vijana wa Bongo, Wameamka, wameelewa yao ni mali, wamejitahidi kujiandaa vizuri na maisha ya dunia yanavyokwenda. Kwa hiyo hayo ndio matatizo, na kuongezwa kocha aliyekuwa kocha wa Queens ni mpango mzuri, kwa sababu umeona timu ya Simba Queens inafanya vizuri. Lakini lingine, wa Tanzania tusiwe na kasumba ya kudhani kwamba kocha lazima atoke nje ndio mzuri. Kuna siku moja nilimwambia mtu, sio kila mkongomani akija Tanzania ujue basi ni mpiga gita au ni mwimbaji, haiwezekani. Wengine wanaweza kuwa wachekeshaji au ni kwa hiyo rekodi inaonyesha Tanzania tumefanya vizuri tunapokuwa na makocha wa kizalendo. Kwa mfano, kuna rekodi imewekwa na Simba ambazo hazijavunjwa na klabu yoyote hapa Tanzania.
Ndio.
Mwaka 74 marehemu Paul West Gwivaha, ingawa alikuwa na taaluma kubwa kuliko makocha wote waliokuwa hapa sasa hivi. Labda Msola anaweza akamfikia. Sidhani kuna kocha mwingine ambaye ana taaluma ya mambo ya mpira zaidi ya Gwivaha na Msola aliyekuwa rais wa Yanga. Marehemu Gwivaha Mtanzania alifikisha Simba semi-final mwaka 1974. Najua wewe hujazaliwa wakati huo.
Ndio.
Kibaden King mwaka 93 alifikisha fainali kombe la shirikisho la CAF. Simba ilipocheza na Stella Abidjan. Kwa hiyo unaona kabisa Mgunda na Selemani Matola, mimi na imani watafanya surprise, wa Tanzania watashangaa. Na imani kabisa, mimi nawapenda makocha wangu wa Kitanzania kabisa kabisa.
Lakini
kwa sababu inakuwa easily communicate language wise na wachezaji wa Kitanzania.
Aha. Na haya mabadiliko kufanyika katika kipindi hiki, hasa siku chache kuelekea katika mashindano yenyewe ya kimataifa ambayo yanahitaji utimamu wa kimwili na kiakili kwa kiwango kikubwa sana, haoni kama chairman huenda yakatengeneza athari kwa namna moja ama nyingine, hasa kwenye performance ndani ya kiwanja kwa wachezaji?
Kwa kawaida hasa inatakiwa kocha awepo wakati wa kusajili timu. Kwa sababu yeye ndiyo anajua performance ya wachezaji wake. Kwa hiyo yule kocha aliyeondoka, kulikuwa hakuna sababu yoyote ya kumuondoa kocha aliyeondoka, wakamleta kocha mwingine. Haya, huyo kocha mwingine umemleta, walikuwa naye Misri. Sasa jambo ambalo binadamu yoyote mwenye akili timamu anajiuliza, huyu kocha tumeambiwa wamesaini mkataba wa mwaka mmoja.
Ndio.
Mara wamekuja wamevunja mkataba. Ndani ya masaa mawili ana mkataba mwingine kule Masri, walipokuwa Simba wanafanya mazoezi katika mji wa Alexandria. Sasa inaweza ikakupa mtu hisia ambayo katika sisi Waislamu dhana, na hasa leo siku ya Ijumaa, dhana ni mbaya. Lakini wakati mwingine unaweza ukapata hisia au ukajiuliza maswali tu. Sasa Simba badala ya kuuza wachezaji wanauza kocha? Maana unasemaje mmekubaliana kuvunja mkataba? Ina maana ulikuwa humhitaji na unajua una mechi ya kimataifa next week. Kwa hiyo hapo kidogo tuachie wenyewe, ungewatafuta viongozi ukawauliza, pengine watakueleza sababu. Lakini mimi lazima niseme ule ukweli, na ndio hapo huwa nagombana na watu napoambia ukweli. Pananipa shaka, kwa nini mtu una mkataba naye mwaka mmoja kacheza mechi mbili na zote mechi mbili ameshinda, sio kafungwa. Mnatupa tu reason ya ujanja ujanja tu kwamba tumecompromise kukatisha mkataba. Within 2 hours una amesaini mkataba na timu ambayo nyinyi mlikuwa katika mji wa Alexandria kule.
Ndio.
Basi tuyaache hayo shekhe wangu.
Aha.
Ndio mpira wa Tanzania.
Uliwahi kusema chairman, ipo siku Mohamed Dewji atagundua watu walioweka kwenye yeye kwenye bodi ambao wengi walikuwa ni Friends of Simba ndio wanavuruga sana siku za nyuma.
Na hilo halina mjadala, linaeleweka tu. Hilo halina mjadala hata siku moja. Kuna siku wana Simba watamkumbuka mzee Kilomoni kwa kumtukana na kumdhalilisha.
Watamkumbuka. Kwa sababu gani? Unajua kuna mambo mazito. Hii topic yake ni nzito, itafuta siku nyingine ndio tuongee.
Na mwisho kabisa naomba kufahamu hivi ubatili wa mashindano unakujaje sasa kwa kosa la aina hii? Kwa mfano mwalimu anatakiwa asimame na license CAF license A kwenye kuongoza benchi la ufundi la Simba, na kama ikitokea kocha A ameongoza timu C na hajakidhi vigezo, mashindano inakuwaje? Yanakuwa batili ama nini ambacho kinaweza katokea hapa?
Haruhusiwi kukaa kwenye benchi tu basi, wanaangalia rekodi yake. Kama hana class A haruhusiwi kukaa kwenye benchi. Ishatokea kwa Simba.
Tafsiri yake timu inacheza bila ya mwalimu mkuu. Sawa. Sawa Omari, kama una swali hapa tuko live pia na chairman wa zamani wa Simba.
Kwanza pole kwa majukumu na hongera pia kwa majukumu ambayo unaendelea kuyafanya, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba.
Mimi nafanya kwa sababu watu wengi wanaogopa kuongea na nyewe waandishi. Sijui kwa nini mnawatisha.
Mimi nilikuwa na swali moja kuhusiana na swala zima la kocha. Umezungumzia kwa upande wa Simba kuachana na Zoran Maki na kuzungumza kwamba ama kutoa taarifa ya kwamba wamefikia makubaliano na baadaye ndani ya masaa mawili akatangazwa kwenye timu nyingine, lakini baadaye wamemchukua Juma Mgunda na kuna mambo ambayo yameibuka kwamba taarifa zinaonyesha pia Juma Mgunda hana vigezo kwa maana vya kukaa kwenye benchi. Kwa namna scenario ambavyo imekaa, unadhani kwenye klabu ya Simba kuna nini hasa ambacho kinaendelea? Yaani kaondoka kocha mwenye vigezo ambaye imechukuliwa ni kama wamekurupuka, unaweza kusema vile kwa taarifa zilizopo.
Hiyo siwezi kulijibu kwa sababu sina uhakika, sielewi kama Mgunda hana class A kwa sababu ameshawahi kuwa national coach, na huwezi kuwa national coach kama katika mashindano ya Afrika kama huna sifa ya kuwa na class A. Mimi nadhani Mgunda ni mmoja ya makocha qualified kuliko makocha wengi Tanzania.
Sawa, na kwa kumalizia, rai yako ni ipi sasa kwenda kwa wana Simba ambao wanatusikiliza kwa sasa?
Tuache kwanza tofauti zetu, tuko vitani sasa hivi. Kwa hiyo tuelekeze akili yetu kwenye mchezo wa kesho. Baada ya hapo akili yetu tena irudi kwenye ligi. Haya mambo ya kugombana gombana hayafai. Nadhani hata hao viongozi na wenyewe wamekomaa sasa hivi. Wanasikia kilio cha wananchi, kwa hiyo watajirekebisha. Wao ni binadamu.
Ndio.
Nobody, hakuna binadamu aliyekamilika, wote tuna mapungufu yetu. Sio kwamba mimi nilipokuwa kiongozi sikuwa na mapungufu yangu, na mimi nilikuwa na mapungufu yangu na udhaifu wangu. Kwa hiyo tusipende kila wakati kulaumu tu viongozi. Viongozi ni binadamu.
Aha. Sawa, na kushukuru sana Ismail Aden Rage kwa kuungana nasi na kila la kheri pia katika majukumu mengine ambayo unaendelea kuyafanya.
Inshallah bwana, ingawa mnakula samaki watu wa Mwanza pekee bwana. Haya bwana.
Haya, tunashukuru sana. Huyo ni mwenyekiti wa zamani wa Wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, Ismail Aden Rage, ambaye tumeungana naye katika sehemu ya taarifa ambayo tumezungumza naye pia asubuhi hii. Na yote kwa yote tulikuwa tunahitaji kupata ubatili wa hiki ambacho kinazungumzwa hapa ndani, si ndio wazee wangu? Ubatili wa mashindano kwa maana unakujaje kwa kosa la aina hii? Yaani mwalimu ambaye hana sifa, kwa maana yake haruhusiwi hata kusimama kwenye nini? Alpha?
Kwenye
Kwenye benchi.
Kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo timu maana yake inaongozwa na nani?
Na kwenda na kocha msaidizi.
Viongozi wenyewe.
Au Boko ndo anaongoza.
Hivi hata Matola hataki kukaa pale. Yaani Matola hataki kukaa.
Ngoja kwanza.
Mgunda hataki kukaa.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Matola kwenye mechi za Simba huwa hakai kwenye benchi.
Yaani hizo ni tofauti sasa.
Sasa Yaani kuna mwalimu ambaye kwa sababu unajua lazima awepo mwalimu ambaye ana sifa kwanza.
Ana sifa kwanza.
Sawa, mwalimu msaidizi license B pia alikuwa anaruhusiwa kukaa kwenye benchi kama sehemu ya mwalimu msaidizi wa club hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini kwa sasa hivi hizi module ambazo zinakuwa activated kila baada ya muda, kila baada ya msimu, zimeleta hoja tofauti tofauti sana katika mazingira ambayo yameonekana kuweza kuzungumzwa. Kwa hiyo Omari anachokisema yuko sawa.
Mimi nafikiri kwanza kuna vitu ambavyo hapa lazima kwanza, kwa sababu kwanza na imani kwamba taarifa kutoka kwenye shirikisho la soka barani Afrika Hakuna taarifa rasmi kwamba kocha wa Simba hatakaa kwenye benchi. Ila kwa namna ambavyo mambo yanakwenda yanabadilika, watu wamekwenda mbali zaidi na kujaribu kufikiria, kwa sababu hiki tunachokizungumza kipo, na nimemsikiliza vizuri mzungumzaji wa kwanza Maka Mwalwisi, namna ambavyo alikuwa akitoa ufafanuzi. Miongoni mwa makocha aliyowataja kwamba wana usifa, wana vigezo, lakini bado certificate hawajapata zile leseni ni pamoja na Juma Mgunda. Lakini pia amemtaja kocha wa Simba Queens ambaye tayari yeye ameshahudumu kwenye nafasi hiyo kwenye klabu bingwa barani Afrika Akiwa na Simba Queens.
akiwa na Simba Queens.
Sebastian Mkoma.
Yes, na CAF ndio ambao walimthibitisha yeye kukaa pale. Na CAF hao ndio ambao wanahost michuano ya CAF Champions League ambayo inakwenda kuchezwa kesho. Sasa kutakuwa pia na mambo ya kukanganya kama endapo shirikisho litasema Juma hatakiwi kukaa kwenye benchi. Nimeiangalia kwa upande huo. Kwa sababu
mwenye jukumu la kutoa vyeti ni nani?
Mwenye jukumu la kutoa vyeti ni shirikisho.
Na kama hajatoa anakukumbuka
Kama shirikisho halijatoa vyeti linamhukumuje Juma kwamba hutakiwi kukaa hapo? Kuna sehemu ambazo mimi naweza nikatoa lawama, lakini kuna baadhi ya maeneo brother, lazima tufike sehemu tuangalie hata shirikisho letu. Kuna wakati shirikisho la soka barani Afrika nalo kuna sehemu nao wamekuwa wepesi kama tishu. Weledi umekosekana, weledi umekosekana, weledi umepungua.
Unajua, Hii issue namna ambavyo imekaa, yani unaweza ukasema imekaa kimtego. Yani unaweza ukakaa huku ukashangaa umenasa sehemu nyingine. Na unaweza ukakaa huku ukashangaa umenasa sehemu nyingine kwa namna ambavyo situation imekaa.
umenasa sehemu nyingine tena.
Picha linaanza kwa Zoran Maki, linahamia kwa Juma Mgunda, alafu linakimbilia kwa Sebastian Mkoma kwa namna ambavyo limekaa.
Kwa Sebastian Mkoma.
Lakini ukija kumsikiliza Maka Mwalwisi, kocha wa zamani ambaye amepita timu ya Ihefu na timu nyingine, alichokizungumza nimemwelewa vizuri sana kwamba kulikuwa na makocha 19 ambao walisoma, lakini issue inabaki kwenye nini? Kwenye vyeti. Na ukiachilia mbali kwenye eneo hilo, ukienda kwenye sheria ambazo TFF walizitoa kuanzia msimu jana, kwa maana mwalimu ambaye anakaa anatakiwa kuwa na leseni A, si ndio? Na ukija kwenye ligi kuu makocha wapo, yani wazao wapo ambao wana hizo leseni. Yani hapo unazungumzia kina Mkwasa, kina Fred Felix Minziro, Juma Mgunda pia kwenye orodha yupo. Na ukiangalia Juma Mgunda amewahi kuhudumu kwenye timu ya taifa akiwa na Selemani Matola.
Na hapo hapo niongezee kitu Omari. Tunazungumza Simba leo, kuna Minziro kule na ndi kule.
Yeah, Minziro yupo Geita na Geita leo amesafiri.
Kule Geita.
Geita amesafiri, nimeona taarifa alikuwa Afrika, alikuwa wapi? Ethiopia, amepumzika, anajiandaa kuelekea Sudani na ni miongoni mwa makocha ambao wanatajwa.
Makocha hao hao.
Sasa ukiangalia scenario ambavyo imekaa, ndo maana kila anayezungumza anasema hitimisho itakuwa ni lini?
Ebana.
Itakuwa ni kesho, ambapo
Kesho.
Kwamba mwalimu
Yes.
tutaona Simba atakaa au hatokaa.
atakaa Atakaa au ataliwa kichwa.
Lakini ukiachilia mbali taarifa ambayo ilitoka ya TFF, miongoni mwa makocha ambao leseni zao ziko active ilikuwepo pamoja ya Juma Mgunda,
Ya Juma. Yes.
Bana.
Salum Mayanga ilikuwepo, yani ya
Ilikuwepo ya Malale
Lakini pia
Malale 50, Julio Kiwelu.
50, Julio Kiwelu, Juma Mwambusi,
Yani ukitazama ilivyokaa, ndio maana nimesema yani ilivyokaa tu,
pamoja na Kaijage pia.
imekaa kimchongo.
yani imekaa kimtego, yani ukinasa tu
Bana.
Na kama wanamla kichwa Juma, inabidi waje na sababu kwa nini walimruhusu Sebastian Koma kwenda kwenye michezo ya
kesho tunakuumbua. Yeah, kwenda kwenye mashindano ya CAF.
Akiwa hana leseni,
CAF Champions League akiwa hana leseni.
Lakini tukibakia hapo
akiwa hana leseni.
Yes.
hapo, tunarudi kwenye upande wa pili ambao ni upande wa Simba. Bado sijazungumzia upande wa hitimisho. Upande wa Simba, ina maana Simba wakati wanamchukua Juma Mgunda walikuwa hawafahamu, kwa sababu imekuwa ni kawaida kwamba mtu anapomchukua lazima anawasilisha CV. Anapowasilisha CV maana yake kuna vitu ambavyo mnaviona.